Kuna dawa ambazo mtu akipewa anaambiwa aache kunywa pombe. Hivi hizo zinakuwaje? Lakini pia je, kuna dawa ambazo unaweza ukawa uko kwenye dozi lakini pia unaruhusiwa kutumia kinywaji?
Watu wa kumwagilia moyo hao.
Msimu huu wa sikukuu, watu msimu huu wa sikukuu saa ingine mtu kapewa dozi lakini anasema bana, hii sikukuu mimi ngoja nipate kidogo.
Ya, hilo swali watu wengi sana wanauliza. Actually pombe ina mwingiliano na dawa, lakini of course sio dawa zote. Niseme tu kwamba pombe ina affect, kuna kitu kinaitwa pharmacokinetics za dawa. Kwa hiyo kitaalamu kwamba pombe inaweza ikaathiri
Umeelewa nania?
Na bado.
Nini fama nini?
sawa, tuache kwa, lakini pombe inaweza ikaathiri either unyonywaji wa dawa kwenda kwenye damu, kwa sababu dawa ukishakunywa inabidi inyonywe kutoka kwenye njia ya chakula na kuingia kwenye
Eh?
Dawa.
damu, au kama ni ya kuchoma tayari ipo kwenye damu. Kwa dawa inaweza kaingilia either kwenye unyonywaji wa ile dawa ama inaweza kaingilia kwenye upande wa uchakataji wa ile dawa. Tunafahamu kuna ini, dawa inaweza ikachakatwa ndani ya mwili kwa kiasi kikubwa ni kwa kutumia ini. Kwa pombe pia inaweza ikaingilia katika hiyo level. Pamoja na mambo mengine, pia pombe inaweza ikaingilia kwenye upande wa kuitoa dawa nje ya mwili. Kwa hiyo, lakini sio dawa zote sasa. Kuna dawa zingine ambazo ukichanganya na pombe reaction yake inakuwa ni serious zaidi. Wakati mwingine mtu anaweza akakimbizwa hadi hospitali, inaweza katokea hadi kifo. Natolea mfano, kwa mfano metronidazole ama inaitwa Flagyl kwa mfano, ama tinidazole kwa mfano, pamoja na dawa zingine hizi ukichanganya na pombe inaweza kuwa ni serious sana.